Karibu msikilizaji wangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu ni Pastor Eric Mbele wa kanisa la Noah Message Gospel Mission Church kule Eldoret. Nataka kushukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao Mungu ametupa kwa redio hii tukaweza kukutana tena. Bwana akaweza kubariki sana. Najua kwa Jumapili hii umekuwa na mambo mengi, labda umekuwa kanisani pia na umerudi uko nyumbani ama uko barabarani. Mungu akubariki kwa kutegea redio hii ya 4040. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu kwa kuchagua redio hii ukaweze kuisikiza. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kukaribisha tukaweze kusikia neno la Mungu ambalo Bwana ametuandalia siku ya leo kwa sababu ya wewe na mimi. Kwa hivyo nataka tuombe mahali ulipo, nataka tuombe kabla tujaendelea sana. Tualike uwepo wa Mungu pamoja nasi kwa neno hili tunavyoenda kusikia tukaweze kubarikiwa pamoja. Acha tuombe. Bwana ni asante kwa ajili ya huyu msikizaji ambaye Bwana ameweka masikio yake kusikiza redio hii, mbariki. Najua kwamba mwingine yuko pale na ni mgonjwa, naomba uweze kumgusa. Najua mwingine Baba ana mambo mengi ambayo yanamsumbua mawazo yake, Bwana kwa neno hili wacha akaweze kupona. Najua wengine Bwana hata wako katika hali inayotatanisha, ukaweze kukutana na wao. Wengine tunasafiri wako katika gari, ukawalinda kwa hifadhi. Asante kwa muda ambao nenda kusikia neno hili. Roho wako akanene pamoja nasi na alika uwepo wako kaende pamoja nasi, maana ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Asante sana msikilizaji wangu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa tukaweze kusikia neno hili. Nawakaribisha tena nikisema karibu. Mungu ni mwema na anatupenda zote. Anatupenda, ametupa uzima, amekupa uzima, amenipa pia na mimi na nashukuru. Si kwa sababu wewe ni mzuri ama mimi ni mzuri kuliko wengine, bali ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kutupatia maisha haya. Wengi wamekufa barabarani, wengi wamekufa kwa magonjwa, wengine wako hospitalini, lakini kwa sababu ya wewe Mungu amekupenda na kukupatia nafasi hii ya kusikia neno hili ukaweze kubarikiwa sana. Asante sana, karibu sana. Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia jambo lingine ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu. Leo nataka tuende tusome katika Mathayo sura ya 6. Kama uko na Biblia yako mahali pale, wacha ukaweze kufungua katika Mathayo 6 mstari wa 33 na 34. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 hadi mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha siku maovu yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Hili neno la Mungu ambalo wakati ule Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake na akaweza kusema maneno haya wakati wa zamani, na haya maneno yangali yako hai mpaka wakati huu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, siku ya leo nataka tuzungumzie kwa jambo lingine ambalo nataka tuzungumzie kwa Jumapili ya leo. Nataka tuzungumzie juu ya mambo ya kwanza ambayo mtu anahitaji kufanya kwa haya maisha. First things that you need to do in life. Mambo ya kwanza ambayo unahitaji kuyafanya katika haya maisha. Na haya mambo ni mengi tutayazungumzia, lakini nataka tuanze leo tuone ni jambo gani la kwanza ambalo unahitaji kufanya ukiwa hai. Jambo gani la kwanza unahitaji kufanya ukiwa hai kama mwanadamu ambaye Mungu amekupa uzima, ambaye Mungu amekupa kipawa cha uzima. Kuna mambo ambayo ni ya kwanza na kuna mambo ambayo ni ya mwisho, na kuna mambo ambayo pia hustahili kufanya. Lakini leo nataka nizungumzie juu ya mambo ya kwanza ambayo wewe kama mwanadamu uliye hai unahitaji kufanya. Hapo juu tumesoma neno la Mungu katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 mpaka 34. Na neno la Mungu limetuambia kwamba bali utafuteni kwanza.
Kwa hivyo unapata neno hapo kwanza, yaani neno la kwanza. Kwanza ni kitu cha kwanza, kitu ambacho hutakani upite, kitu ambacho lazima ukifanye kwanza kabla hujafanya jambo lingine. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mengine utazidishiwa. Kwa hivyo leo nataka kusema kwamba jambo la kwanza kama mwanadamu uliye hai ambaye umepewa uzima na Mungu, umepewa nafasi ya kuishi wewe na mimi, Yesu anasema hivi katika maandiko. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake pamoja na waliokuwa wanamsikiza huko katika Israeli. Akawaambia kwamba jambo la kwanza ambalo mtu aliye hai anahitaji kufanya nalo ni hili, ni kwamba mtu aliye hai atafute ufalme wa Mungu kwanza. Akasema kwamba bali utafuteni bali utafuteni kwanza ufalme wake, yani ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu uliye hai ambaye umezaliwa katika ulimwengu huu ambalo unahitaji kulifanya ni kwamba unahitaji kuwa na ufalme wa Mungu kwanza. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu amewekea kila mtu, na Mungu anatamani ya kwamba kila mmoja wetu aweze kuwa na ufalme wa Mungu kwanza. Kwa nini Yesu anasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza? Kwa sababu tuko na falme zingine ambazo ziko katika ulimwengu huu, katika maisha, katika viumbe vyote ambavyo tumeumbwa na Mungu. Kuna ufalme tatu. Na ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu. Na kuna pia ufalme wa pili ambao ni ufalme wa giza ama ufalme wa shetani ama ufalme wa mapepo. Mapepo ni maroho ambazo zinaenda kinyume na Mungu, ambazo zinafanya mambo maovu, zinasukuma watu kufanya mambo mabaya, kuua, kuharibu. Tuko inaitwa pia ni ufalme. Na pia tuko na ufalme wa mwanadamu, tuko na ufalme ambao unatawaliwa na mwanadamu ama wanadamu. Lakini katika hizi falme zote, yani ufalme ni utawala, ni uongozi, ni mamlaka yanayoongoza watu, yanayochukua nguvu za kutawala mahali. Ufalme ni nguvu, ni uwezo ambao umetolewa kwa mwanadamu ama kwa maroho kuweza kucontrol ama kuongoza, kutawala vitu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba bali utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine mtazidishiwa. Na akasema hapo chini mstari wa 34 kwamba basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Katika hizo falme zote tatu, ufalme wa giza huwezi kutafuta, ufalme wa mapepo hauwezi kutafuta. Mtu anavyozaliwa katika ulimwengu, ufalme wa giza ndio unakuwa wa kwanza kuwataka ama kuingia katika maisha ya mwanadamu. Na huu ufalme huwa hauulizi mtu kwamba niingie ama nisiingie. Ufalme wa mwanadamu pia, mtu anavyozaliwa anaupata ufalme huko unatawala, maana huo nao uliwekwa na Mungu ya kwamba ili kwamba ukaweze kuongoza wanadamu, ili kuwe na mwongozo, watu wasiweze wakapotoka, kwa sababu potofu huko nao unasukumwa na ufalme wa giza. Yesu akasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauko kwa kila mmoja. Ufalme wa Mungu unatawala kulingana na mtu vile ambavyo anaitisha. Kwa maana ufalme wa Mungu ni ufalme wa haki, ni ufalme wa upendo, ni ufalme ambao unaleta mambo mazuri, unaleta amani, unaleta ufanisi, unaleta baraka, unaleta tumaini. Na falme hizi zote ziko. Falme hizi zote ziko. Na hii ufalme wa Mungu, hakuna mahali ambapo utakutana na Mungu kama mwanadamu kutana kwa barabara, lakini yuko katika roho. Ufalme wa mapepo pia uko na uko katika roho.
na unafanya kazi. Na kazi ya ufalme wa mapepo ni kuharibu, kuua, kutenda nguvu zinazosukuma wanadamu kufanya maovu. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu ufalme wa Mungu huwa hautawali kila mahali. Ufalme wa Mungu hautawali kila mmoja. Ufalme wa Mungu unatawala wale ambao wamekubali, na ni ufalme wa upole, ni ufalme ambao unaitisha mtu akaweze kuukubali kwanza. Na nataka nikwambie msikilizaji ya kwamba katika falme hizi zote tatu za mwanadamu na za giza na ya Mungu, hauwezi kosa kuwa kwa mmojawapo ya hizo ufalme. Hauwezi kosa. Hakuna siku utakuwa katika ile wazungu wanaita neutral ground ama gray area, eti wewe hauna ufalme wa Mungu na hauna ufalme wa shetani na hauna ufalme wa mwanadamu. Lazima vile ambavyo unaishi, ufalme hizi zitatawala. Na ufalme wa mwanadamu hauna choice, maana huo nao lazima tu utakutawala kwa sababu ya mwongozo, kwa sababu ya mwili wako. Na ufalme wa giza na ufalme wa Mungu ni ufalme ambazo zinapingana. Zinapingania wapi? Zinapingania mwanadamu. Kwa sababu shetani au mapepo yanapenda kutawala mwanadamu, na mwanadamu ni kwa sababu anapendwa na Mungu. Wewe ndugu yangu, ujue kwamba unapendwa na Mungu. Wewe ni kitu cha dhamana sana mbele za Mungu. You are a gold to God. Na ndio maana ufalme wa giza unapigania mwanadamu ili kwamba mwanadamu asiweze kutenda makusudi ya Mungu. Mwanadamu ni kama mtoto wako yule ambaye wewe umemzaa, na usikie ya kwamba ukiwa kama mtoto katika jamii upotoke ama utoroke ama utolewe ama uibiwe. Kwa hivyo Mungu ametumba wote na anatupenda, lakini Mungu yeye hapendi kulazimisha kutawala mtu. Ingawa yeye anatawala, anaongoza kila kitu, lakini katika hali ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu, Mungu halazimishi mtu. Huwa anawacha mtu afanye uamuzi, afanye choice ya ufalme ambao angeweza kumtawala. Lakini ufalme wa giza huwa unaingia, unatawala mtu by force. Kupagawa na mapepo ni kitu ambacho huwezi tafuta, inakuingia tu. Kuingiwa na roho mbaya ni kitu ambacho huwezi omba kuingiwa na roho mbaya, unaijipata tu uko na roho mbaya. Kwa hivyo ufalme wa giza ni ufalme ambao ni wa roho chafu, roho mbaya, roho zinazoharibu, zinazofanya maovu, zinaenda kinyume na makusudio ya Mungu. Lakini Yesu akasema kwamba kitu cha kwanza kwa mwanadamu aliye hai ni kwamba ni vizuri aweze kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na mtu akishatafuta ufalme wa Mungu, Yesu amesema ya kwamba na haya mengine ambayo mwanadamu anatamani kuwa nayo atazidishiwa. Yaani itakuwa kiongezi, itakuwa ni kitu ambacho kinaongezewa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mahali ulipo na nisikie sauti hii, kitu cha kwanza ukiwa hai, kitu cha kwanza ukiwa kama mtu uliye hai, unahitaji kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu si ufalme ambao unapatikana popote. Uwepo wa Mungu, Mungu kaa na wewe, kuwa na uhusiano na Mungu si kitu ambacho kinapatikana hivi hivi, kwa sababu kwanza Mungu ni mtakatifu, Mungu ni msafi, Mungu ni mwema, na hawezi kukaa mahali ambapo watu wanafanya maovu, watu wanatenda matendo machafu, watu wanatusiana, watu wanafanya vitu ambavyo si vizuri vya kudhuru maisha ya watu. Kwa hivyo huo ufalme huwa unakuja mahali ambapo mtu amekubali na anapenda na anakuwa na amani hiyo. Kwa hivyo katika ulimwengu watu wanatafuta vitu vingi vya kwanza katika maisha yao. Hata wewe kama msikilizaji mahali ulipo, nataka kukuuliza kitu cha kwanza ambacho wewe unatafuta sana katika ulimwengu huu ni nini? Unavyoona hivi vichwa vya watu wote wanavyotembea barabarani, hata wanaoenda ng'ambo, hata wanaosoma, hata wanaopanda mahindi, wanaopanda vyakula. Mara mingi mwanadamu kitu cha kwanza ambacho anatafuta, mara mingi anatafuta pesa. Kama wakati huu hizi kila mtu anatafuta pesa, hata mimi pia anatafuta pesa, kwa sababu pesa pia haipatikani hivi hivi, na ukishakuwa na pesa inakusaidia vitu vingi. Lakini Yesu amesema kwamba kitu cha kwanza kwa mwanadamu ambacho anahitaji kutafuta sio pesa, sio mali, sio hiyo masomo ambayo mtu anatafuta, sio maisha hiyo ambayo unapigania.
Watu wanasema kwamba mimi natengeneza maisha yangu ya baadaye, mimi singependa kuteseka maisha yangu ya baadaye. Mtu atafuta kwamba natafuta pesa niweze kufanikiwa, niweze kufanya mambo. Hiyo ni vizuri, lakini nataka kuambia kwamba hiyo vitu ambavyo unatafuta, Yesu amesema kwamba hizo vitu zote kulingana na Mungu, kulingana na Kristo, anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anahitaji kutafuta ni kutafuta ufalme wa Mungu. Mtu anavyotafuta ufalme wa Mungu, anavyotafuta Mungu anataka afanye nini? Haya mengine ambayo yanasumbua mtu, haya mengine yanakusumbua wewe, haya pesa ambazo wewe zinakusumbua na mali ambayo inakusumbua, Mungu mwenyewe anasema kwamba yatakuja yenyewe, atashughulikia. Yaani ukisha kuwa na ufalme wa Mungu, ukisha kuwa na Mungu ndani ya maisha yako, haya mengine ni sosa. Kuna mtu ameimba wimbo akasema kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine yatakuwa kama ugali sosa. Yaani vitu ambavyo wewe unajaribu kutafuta ukiona kama ni vya muhimu sana kwa maisha yako, sio vitu za kwanza. Ni vitu ambavyo zinasaidia tu wewe kwa muda kidogo. Lakini ufalme wa Mungu utaenda pamoja na wewe katika ulimwengu huu na utakufuata hata ukitoka katika ulimwengu huu. Watu wengi wanatafuta kujenga, wengi wanatafuta watoto. Mimi siwezi kujua wewe kitu cha kwanza kwa maisha yako unatafuta ni nini. Kila mmoja hata ukimuuliza saizi kama ni msichana anasema kwamba kitu cha kwanza mimi natafuta, ningependa kupata mzee ama ningependa kupata mke, mimi ningependa kujenga nyumba. Mwingine angependa kuenda hata ng'ambo, mwingine angependa hata kitu cha kwanza kwa maisha yake labda ni urembo, mwingine labda ni mali, mwingine labda na vitu ni tofauti tofauti watu wanatafuta. Lakini sana sana saa hizi kila mtu anasumbuka sana kutafuta kitu kinaitwa pesa. Na pesa hizi zimefanya watu wanaua, zinafanya watu wanatenda maovu ambayo hayafai. Watu wanajiuza hata miili, watu wanauza hata bangi, wanauza hata madawa ya kulevya, watu wanadanganya kwa sababu watu wamekuja kuamini siku za mwisho kwamba kitu cha muhimu katika maisha yao, kitu cha kwanza katika maisha yao imekuwa ni kwamba ni pesa. Kila mtu ukitembea huku akizunguka huku anasema kwamba mimi kitu natafuta ni pesa. Hata wewe msikilizaji mahali ulipo umekaa, nikikuuliza kitu cha kwanza unatafuta ni nini, wewe utaniambia ni pesa. Lakini nimekuja kuambia kwamba Yesu anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho anahitaji ni ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza anahitaji katika maisha yako na maisha yangu ni Mungu akue ndani ya maisha yako. Na Mungu akisha kuwa ndani ya maisha yako, Mungu akisha kuwa ndani ya maisha yangu, mambo haya mengine kwa hakika yatazidishiwa. Mungu atakuongezea. Ukishakuwa na Yesu, ukishakuwa na Mungu ndani ya maisha yako, kama ni hiyo mali atafungua milango, kama ni magonjwa yanakusumbua atakuponya, kama ni hiyo masomo natamani utapata, na utapata ya uhakika. Watu wengi hata wamefanya pesa kuwa kitu cha kwanza, na vitu vingi ambavyo wanatamani vikuwe vitu vya kwanza, mali na vitu ya ulimwengu vikuwe vya kwanza, na wamekuwa disappointed kwa sababu hata hizi pesa unavyopata, ukipata 1,000 leo unataka 2,000, ukipata 2,000 unataka 3,000, kutoka hapo unataka 10,000, unataka 1,000,000, haitoshelezi. Lakini wakati ambapo mtu anatafuta ufalme wa Mungu uwe wa kwanza katika maisha yake, mambo mengine yanafanikiwa, mambo mengine yanakuwa mazuri, mambo mengine yanakuwa ya kutosheleza moyo. Kwa sababu nimekuja kujua kwamba hakuna kiwango chochote cha mali, hakuna kiwango chochote cha pesa, hakuna kiwango chochote cha ufanisi, hakuna kiwango chochote cha masomo, hakuna kiwango chochote cha kujilimbikizia vitu kitaweza kupatia amani, kitaweza kufanikisha, kitaweza kukupatia kuridhika, kwa sababu vitu za dunia haviridhishi moyo, lakini Mungu ndiye anayeridhisha moyo peke yake. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nimekuja kuambia leo kwamba kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kama uko mahali pale na unaendelea kutafuta vitu, nimekuja kuambia kwamba kitu ambacho unahitaji ni ufalme wa Mungu kwanza. Kwa maneno mengine, uko na Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu ametuumba. Mungu ndio mwenye hizi vitu zote. Mungu ndio mwenye hawa wanadamu wote. Mungu ndio mwenye hizo mali zote ambazo tunatafuta. Neno linasema kwamba fedha na dhahabu zote ni za Mungu. Kwa hivyo mtu anavyokuwa na Mungu, yeye mambo yote yatafanikiwa, mambo yote yatakuwa mazuri.
Hata akiwa mgonjwa, Mungu atamponya. Hata akiwa amelemewa, Mungu atamponya. Mungu atampatia uzima. Watu hata wengi wametegemea uganga. Kuna watu wengi niwahi tembea katika maeneo kama ya Ukambani, Mombasa na sehemu hata hii ya Busia na hata maeneo mengine ambayo mimi nimetembea. Watu wengi pia wamejitolea, wamefanya uchawi kwa kitu ya kwanza. Unapata mtu amebeba mairisi kwa mwili wake, amejifunga mavitu kwa mwili wake ili kwamba aweze kuattract ma customers. Kama wanawake wengine ambao wanajiuza katika barabarani na huko mjini, wanajipaka madawa, wanajipaka mavitu. Wengine wamechukua hiyo uchawi mpaka wameweka, wanashika mabwana zao, wanashika wake zao na watoto, vitu kama hizo. Hizo vitu zote neno linasema kwamba hizo utakuwa umejiingiza katika ufalme wa giza, na ufalme wa giza utatesa maisha yako. Lakini Jumapili nimekuja kuambia kwamba tafuta ufalme wa Mungu, tafuta Yesu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kualika Mungu atawale maisha yako. Mungu achukue nafasi katika maisha yako, na nguvu za Mungu ziko juu ya mamlaka yote ya kuzimu. Hata kama mtu alikuwa amekuroga, hata kama mtu alikuwa amesukuma mapepo kwa maisha yako, haya mapepo yanashindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu hakuna jambo linalomshinda Mungu. Hakuna mamlaka ya mwanadamu yanashinda Mungu. Hakuna mamlaka ya mapepo yanashinda Mungu. Hakuna mamlaka ya giza yanashinda Mungu. Hakuna nguvu za giza, hakuna uchawi, hakuna urogi, hakuna wizi, hakuna pesa, hakuna bunduki inayoweza nguvu za Mungu. Kwa sababu watu wote waliofanya Mungu akakuwa wa kwanza, wote waliweza kufanikiwa. Vitu zote walizotaka waliongezewa katika maisha yao. Maisha yako ndugu, unahitaji kuwa na Mungu. Hauhitaji kuwa na pesa, unahitaji kuwa na Mungu. Hauhitaji kuwa na mali, unahitaji kuwa na Mungu. Na ukisha kuwa na Mungu, mali zitakufuata, fedha zitakufuata, uponyaji utakufuata, amani itakufuata, ushindi utakufuata, watoto wako watabarikiwa, jamii yako itabarikiwa, nyumba yako itabarikiwa. Katika jina la Yesu. Lakini watu wengi wamefanya vitu tofauti kwa vya kwanza katika maisha yao. Kuna watu ambao hata wanapenda watoto wao, wanapenda jamii yao, wanapenda familia yao, wanapenda kazi, wanapenda biashara, wengine wanapenda ng'ombe, wengine wanapenda vitu tofauti kuliko Mungu. Na hivyo wamezifanya kuwa kitu ya kwanza. Hata wengine saa hizi simu ni kitu ya kwanza kwa maisha yao. Kila mtu saa hizi unavyotembea, unavyoishi, kila mtu anapenda simu. Simu ni mzuri, lakini wacha kwanza ufalme wa Mungu uwe wa kwanza. Unavyoamka asubuhi, unavyoamka kutembea, Mungu akuwe wa kwanza. Na wakati ambapo Mungu anakuwa wa kwanza, ufalme wa Mungu anakuwa wa kwanza katika maisha yako, wewe utafanikiwa. Wewe utaona wema wa Mungu. Kuna watu wengine hata akishavaa nguo vazi lake na uweze kulichafua, atakutusi, atakuongelesha mbaya, kwa sababu mioyo ya watu imejaa ufalme mbaya, ufalme ambao si mzuri. Watu wanapenda vitu za ulimwengu, vitu vya kawaida. Hata wengine wameuana kwa sababu ya mashamba, wengine wameuana kwa sababu ya mipaka. Lakini ukiwa na ufalme wa Mungu ndani mwako, vitu hivi havitakusumbua, kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya ndani kazi ndani ya maisha yako, na wewe utakuwa unaridhika hata na kile kidogo uko nacho ama na vingi uko navyo, na hutaweza kujiingiza katika maovu. Nataka nikupatie mfano wa watu kadhaa ambao walifanya maisha yao Mungu akakuwa wa kwanza na wakaweza kuzidishiwa. Na watu wengi katika Biblia ambao waliweza kufanya Mungu akakuwa wa kwanza na wakaweza kufanikiwa. Sitawataja wote, lakini nitaenda kwa wachache ambao tunaenda kusoma katika neno la Mungu. Nataka tuende katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Bwana asifiwe sana. Ukienda kusoma hiyo kitabu kutoka juu utapata kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah ama Eliya. Wakati huu ni wakati ambapo Mungu alikuwa ameleta njaa, mvua ilikuwa imekataa kunyesha kwa muda mrefu katika nchi ya Israeli, kwa sababu mfalme Ahab alikuwa amefanya maovu na Eliya alikuwa ameomba Mungu kwamba mvua isiweze kunyesha kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo alipoomba kwamba Mungu mvua isinyeshe kwa sababu ya maovu ambayo Ahab alikuwa ameyafanya. Kwa hivyo, na mnajua vizuri wasikilizaji kwamba wakati ambapo mvua hainyeshi, wakati ambapo mvua hainyeshi katika nchi, kunakuwa na ukame.
Na ukame, wakati kuna ukame, vyakula vinakauka kila mahali, kunakauka, na kunavyokauka kunakuwa na njaa, kwa sababu chakula hakipatikani, chakula kinakuwa adimu, chakula kinakuwa kwamba hakiwezi kuonekana. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu mvua ilikuwa imekataa kunyesha, chakula ikawa kimekosekana, Eliya akiwa mtumishi wa Mungu, Mungu akamtuma akamwambia kwamba enda katika mji fulani, na hapo utaweza kuona mwanamke mmoja ukaweze kuishi kwake ili aweze kutunza na wewe, tunavyongojea kwamba miaka 3 ishe na mvua iweze kunyesha tena. Kwa hivyo Eliya akiwa ametoka katika msitu baada ya kulishwa na Mungu na ndege, hiyo ndio uzuri ya kutembea na Mungu, kwa sababu Eliya alikuwa amekuwa msituni na akalishwa na ndege. Ndege alikuwa anamletea chakula, ingawa kumekauka, lakini ndege alikuwa anatafuta chakula anamletea, anakula. Kwa hivyo ilivyoisha, Mungu akamwambia kwamba aweze kwenda mjini, Mungu ataendelea kumlisha akiwa huko. Kwa hivyo akiwa barabarani akija, akakutana kwa boma moja la mwanamke mjane. Huyo mwanamke na alikuwa na mtoto ambaye mmoja alikuwa anaishi naye. Kwa hivyo mwanamke mjane ni mwanamke ambaye mume wake amefariki. Unajua waume ni watu wazuri sana. Mungu amewapa nguvu ya kutafuta. Wanaweza tafuta chakula wakalisha familia yao. Mama, kama uko mahali pale na uko na mume ambaye anafanya bidii akiweza kulisha, akikulisha wewe pamoja na familia yako, unafaa kumheshimu kwa sababu wazee ni watu wenye bidii, wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo huyu mama mjane alikuwa amefiwa na anaishi peke yake. Kwa hivyo angeweza kujishughulikia peke yake. Na siku hiyo, kwa sababu njaa ilikuwa imezidi, mvua haijanyesha kwa muda mrefu, akawa ako pale. Kwa hivyo Eliya akaja akamtembelea, akamsalimia na akaanza kuzungumza naye. Kwa hivyo akaambia mama habari, mama akasema ni mzuri. Akamwambia asante, mimi nimekuja ninasikia njaa na ninaomba ukaweze kunitengenezea chakula ili niweze kula. Na kwa sababu chakula kilikuwa adimu, mama huyu naye pia alikuwa amekula chakula ambacho alikuwa amekuwa nacho na alikuwa na chakula cha mwisho. Kwa hivyo, lakini Eliya akamwambia mama, mimi nahitaji kula, nataka chakula unitengenezee. Kama ni wewe utasema namna gani? Kwa sababu huyu mama mjane alikuwa na chakula, alikuwa na kaunga kadogo na mafuta ilikuwa imebaki, ambayo alikuwa anataka atengeneze chakula ili kwamba yeye aweze kula na aweze kufa, kwa sababu alijua kwamba basi sasa chakula imefika mara ya mwisho, chakula cha mwisho kimefika, sasa nitafanya namna gani? Lakini mtumishi wa Mungu akaambia huyu mama ya kwamba enda kwanza, ndio umesikia hiyo maneno akisema hapo, enda kwanza unitengenezee mimi chakula niweze kukula, alafu nikisha shiba, kwa hakika Mungu wangu hata kuondolea chakula mpaka siku mvua itanyesha. Kwa sababu mama alikuwa amefika mwisho, kwa amejua kwamba sasa kwa sababu ya hiyo tumekula chakula kimeisha, nataka nikule chakula cha mwisho niweze kukufa. Naweza kuambia kwamba Mungu huwa anakuja wakati wa mwisho, wakati ambapo ume give up. Unaweza kuwa hata wewe ume give up mahali uko mahali pale unanisikia na moyo wako umefika mwisho. Kama huyu mama, labda umefika mwisho, unaona kwamba pesa yako yenye uko nayo ndiyo ya mwisho, chakula chenye uko nacho ni cha mwisho, masomo yako ndiyo ya mwisho, na hauoni tumaini la mbele. Nataka kuambia kwamba unahitaji ufanye Mungu akuwe wa kwanza. Kwa hivyo huyu mama alivyoambiwa na Eliya kwamba yeye aende atengeneze chakula amlishe. Imagine mama mjane ako na mtoto na Eliya anamwambia kwamba enda utengeneze chakula cha mwisho iko uniletee mimi nikule kwanza na wewe utaishi. Hapa inahitaji imani kwa sababu si wengi watafanya hivyo. Kwa hakika wewe uko na shilingi 100 na ndio pesa mbele na nyuma, ndio umetegemea ya sapa ya familia yako ya siku hiyo ama ya kazi, ya maisha yako peke yako umetegemea labda ni transport, lakini mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba nipatie hiyo pesa na Mungu atakuongezea nyingine. Haitakuwa jambo rahisi. Na kwanza huyu mama ni mjane. Kwa hivyo mama mjane akaambia mtumishi wa Mungu, mimi nimebaki na chakula kidogo, nataka nipige alafu nikule mimi na mtoto wangu tukaweze kufa. Lakini Eliya akamwambia kwamba niamini yale ambayo nakwambia, enda utengeneze chakula uniletee nikule, nikisha shiba wewe hautakosa. Yaani neno la imani, neno la kutanguliza Mungu. Eliya amesema kwamba nitengenezee mimi kwanza, yaani nilishe mimi, wewe niamini kwanza mimi kama mtumishi wa Mungu, na kwa hakika hautakufa. Hiyo ndio uzuri ya kufanya ufalme wa Mungu ukuwe wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba mwanamke, nafikiri alijiambia katika moyo wake akasema, anyway, kifo ni kifo, ningekufa kesho ni kifo tu, ningekufa saa hii ni kifo tu, hata hivyo bado ningekufa kesho.
Wacha nitengeneze tu, hata akikula na tukufe ni sawa tu, tutakuwa tumekufa. Kwa hivyo mama akaingia ndani ya nyumba, akachukua unga yake yenye ilikuwa imebaki ya mwisho na akatengenezea mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hubeba Mungu, akatengeneza chakula akampatia akakula. Na mtumishi wa Mungu alivyokula akashiba, akasema amen, asante mama. Mama alivyogeuka arudi aingie ndani ya nyumba, akapata mafuta yameongezeka, unga umejaa tena ndani ya gorogoro yake, labda ni shinduvi ama kwa hiyo mkebe ambayo ilikuwa ya unga, tena unga umeongezeka. Mama akashangaa, what is happening? Inaitwa miujiza. Wakati ambapo Mungu unafanya Mungu akuwe wa kwanza kwa maisha yako, kuna benefits, kuna matunda yake. Huyo mama alivyorudi ndani ya nyumba akapata tena unga umeongezeka, mafuta yameongezeka. Na Biblia inasema kwamba Eliya aliishi na huyo mama katika hiyo nyumba muda huo wote, na hawakukosa chakula, hawakukosa mafuta mpaka mvua ilivyonyesha tena. Bwana asifiwe sana. Msikilizaji wangu, mahali ulipo, unaweza kuwa pia umefika mwisho, unaweza kuwa umesumbuka mambo mengi, lakini nimekuja kuambia kwamba hebu jaribu ufalme wa Mungu. Hebu jaribu huyu Yesu ambaye tunamhubiri. Hebu jaribu kukimbilia Bwana. Hebu jaribu kuamini Mungu. Hebu jaribu kuhusisha Mungu katika hali yako ambayo ni ya mwisho, hali yako ambayo imekushinda hiyo. Mfanye Mungu akuwe wa kwanza na mambo yatakuwa mazuri. Watu wengi mambo yakikuwa mabaya wanapenda kukimbilia vitu ambavyo vinasaidia. Wengine wanakimbilia madeni, wengine wanakimbilia wanadamu, wengine wanakuwa disappointed. Lakini leo nimekuja kuambia kwamba fanya Mungu akuwe wa kwanza. Fanya Mungu akuwe wa kwanza kama huyu mwanamke akaamini, licha ya kwamba alikuwa amefika mwisho, licha ya kwamba alikuwa amechoka, licha ya kwamba aliona kifo mbele yake. Eliya alimwambia kwamba amwamini yeye, amlishe yeye kwanza na yeye ataishi. Wakati ambapo unaingia kwa ufalme wa Mungu, unatenda mapenzi ya Mungu, unajenga ufalme wa Mungu, unalisha watu wa Mungu, unajenga kanisa la Mungu, unajitolea, unakaa ndani ya Kristo, unafanya Yesu akuwe ndio mwangaza wako, akuwe ndio njia yako, akuwe ndio, hautafanya jambo bila kungoja Mungu. Wewe utafanikiwa, wewe hautakufa, wewe hautaangamia. Unaweza kuwa uko mahali pale na maisha, magonjwa yamekufikisha mwisho, umekimbia kwa wachawi, unasikia kwamba wamekuroga ama ugonjwa haiwezi kutibika. Nimekuambia kwamba neno la Mungu linasema kwamba mpatie Mungu hiyo nafasi, mpatie Yesu hiyo nafasi, mpatie Mungu achukue hiyo nafasi, na wewe hautakufa. Hiyo kifo chenye unaona kiko mbele yako kinapita. Hiyo kifo chenye unaona kwamba unaenda kufa kesho, amekutabiria hiyo, hautakufa. Hiyo mauti ambayo watu wamekutakia hiyo, hautakufa, kwa sababu umeamua kumwamini Mungu, umeamua kukubali Yesu akuje kwa maisha yako, umeamua kuweka misambo ya kwenu kando, umeamua kuweka hizo madawa zenye umekuwekea kando, umeamua kuweka kando vile unajaribu kufunga nayo watu kando, umeamua kuamini Mungu na Mungu atachukua nafasi. Mungu aliyekuwa na Eliya akalisha huyo mwanamke atakulisha na wewe. Labda hata hiyo kazi umeambiwa kwamba kesho sasa hautarudi tena. God is going to take position in Jesus name. Mwanamke akaamua kumwamini mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanakejeli watumishi wa Mungu. Unasikia watumishi wa Mungu akihubiri, watu wengi wanasema kwamba hata wahubiri sijui wanafanya nini, lakini nakwambia kwamba ukishaamini, ukichukua hatua ya imani, uweze kuamini watumishi wa Mungu, uamini neno la Mungu, uamini Yesu Kristo, mambo hayo ambayo yanakusumbua yeye ataweza kuyatatua mpaka siku ambayo utaondoka duniani, mpaka siku ambayo wewe utaondoka katika hii dunia. Vitu ambavyo unaogopa, vitu ambavyo unaogopa, majirani ambao unaogopa, watu ambao unaogopa, mapepo ambayo unaogopa, yanashindwa kwa jina la Yesu. Lakini mpaka uchukue hatua ya kuweza kumwamini Mungu kama vile huyu mwanamke ambaye aliweza kumwamini Eliya. Alivyoamini Eliya aliishi mpaka wakati ambapo Mungu alikuwa amempangia maisha yake. Labda uko mahali pale maisha yako yanaelekea kuisha, yamefika mwisho. Watu wamesema kwamba hata hautaenda, labda uko hospitalini, daktari amesema kwamba uko na mwezi mmoja ya kuishi, na kutabiria kwamba amini Mungu, unaenda kuishi maisha yako tena mengine, miaka mingine ambayo Mungu amekupangia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika Mathayo 5 mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 6 inasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mtu yeyote ambaye ana kiu ya Mungu, Ako na kiu ya kufanya Mungu akuwe wa kwanza, atashibishwa, ataridhika. Mungu atamridhisha. Mambo ambayo anatafuta Mungu atayatenda, yatamfuata. Hayo mambo akishafanya Mungu akuwe wa kwanza, hayo mambo ambayo yanamsumbua yataweza kusuluhishwa na Mungu. Ngoja nikwambie ndugu yangu ya kwamba, dada yangu ya kwamba suluhisho haliko kwa vitu, suluhisho haliko kwa mali, suluhisho haliko kwa waganga, suluhisho haliko kwa mwanadamu. Labda umelilia bwana yako, labda umelilia ndugu yako, labda umelilia rafiki yako, hata wakusaidie, labda uko na madeni yamekuwa magumu, unahitaji tu kumwamini Mungu. Fanya Mungu akuwe wa kwanza na mambo yako yatakuwa mazuri. Fanya Mungu akuwe wa kwanza. Fanya Yesu akuwe wa kwanza. Fanya Yesu akuwe wa kwanza. Fanya Yesu akuwe, unavyoamka midomo yako ijae Kristo, moyo wako ujae Mungu, moyo wako ujae mfalme wa Mungu, na wewe utafanikiwa. Mambo ambayo unayatafuta, mambo ambayo unang'ang'ania, mambo, kazi ambayo umeitafuta miaka mingi, maisha ambayo umeyatafuta miaka mingi, umetembea Kenya mzima, umeenda mpaka wapi, masomo ambayo umeapply kila mahali, kila mahali ukitafuta kazi, Mungu mwenyewe atafungua milango. Wengine hata wamepeleka mpaka hongo. Unapata mtu ametoa pesa ahongane ndio apate kazi fulani. Nakwambia hiyo haitakufanikisha. Unahitaji Mungu. Kama hata uko na hizo pesa, peleka kanisani, zijenge ufalme wa Mungu na ungoje uone kama Mungu hatakutendea. Watu wengi wametoa mlungula, wakienda mahali wanafanya milungula, wanalipa watu ili wapate favor. I'm telling you, when you have God, ukishakuwa na Mungu akuwe wa kwanza kama huyu mwanamke, mambo yako yatakuwa mazuri. Nataka nikuonyeshe mtu mwingine ambaye pia aliweza kufanya Mungu akuwe wa kwanza, ama aliweza kufanya Yesu akuwe wa kwanza na akaweza kufanikiwa. Mtu mwingine ambaye aliweza kufanikiwa baada ya kumwamini Mungu, baada ya kuona uwepo wa Mungu, ni mtu mmoja ambaye anaitwa Petro. Petro pia aliweza kufanya Mungu akuwe wa kwanza na akaweza kufanikiwa baada ya masumbuko. Nataka tusome katika Luka mlango wa 5 mstari wa 5. Luka mlango wa 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema kwamba Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazizusha nyavu. Huyu ni Petro. Petro tu mmoja ambaye tunasoma katika neno la Mungu. Wakati huu ndio Yesu alikuwa ameanza huduma yake na akakutana na Petro, ikawa ni njia moja ya kuweza kukutana na Petro. Petro alikuwa ni mvuvi pamoja na mandugu zake. Kwa hivyo alikuwa amefanya uvuvi kwa miaka mingi, amebobea. Wengine wanasema kwamba alikuwa amebobea katika uvuvi. Lakini siku hii ya leo, siku hiyo alienda akatoka wakaenda kutafuta samaki, lakini hakuweza kupata samaki. Alitumia ujuzi wote. Wakazunguka usiku mzima katika bahari wakiweza kutafuta samaki. Na unajua kazi ya kuvua samaki si kazi rahisi, ni baridi, kuna baridi, kuna nini, kujinyima, ni mahali hatari, mtumbwi unaweza geuka. Tumeona kwamba katika Lake Victoria huko chini watu wengi wamekufa kupitia kwa mitumbwi ama hizo boats. Kwa hivyo Petro hiyo usiku aliweza kutafuta samaki, hakuiona usiku mzima. Na niliwahi kuwa na rafiki yangu ananiambia kwamba wavuvi wengi wanapenda kuvua samaki usiku kwa sababu usiku ndio sasa samaki huwa wanakuja, wanatoka, wanaanza kutembea. Sijui kama ni ukweli ama hapana, lakini hivyo ndivyo rafiki yangu aliniambia siku moja. Kwa hivyo siku hiyo Petro akawa ametafuta samaki na ndugu zake, wakatafuta samaki mpaka asubuhi, hawako wamepata samaki yoyote. Wamesumbuka, wameenda huko usiku, njaa nini, mpaka asubuhi. Na sasa hiyo asubuhi wakawa wametoka sasa, wamekaa kando ya huo mto wa Jordan, wanatengeneza nyavu zao. Na uzuri kwamba Yesu akatembea mahali pale. Na hivyo kuwa anatembea hapo, akaanza kufundisha neno la Mungu hapo, akieleza ufalme wake vile amekuja, na Petro alikuwa anamsikiza. Kwa hivyo ndio sasa Petro aweze kuona uwepo wa Mungu. Yesu akaambia Petro, chukua nyavu zako urudi baharini. Na unajua ni mchana. Yesu alikuwa anaongea wakati ulikuwa ni mchana, jua linawaka. Akaambia Petro, chukua nyavu zako urudi mtoni, urudi kwenye bahari uende kufua, utapata samaki. Petro akatoa sababu akasema, Bwana, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku, tumezunguka hatujapata samaki moja yoyote. Na mbona wewe unasema kwamba turudi huko tukaweze tutapata samaki? Itakuwaje? Lakini Petro akasema, kwa sababu Yesu umesema nitaenda.
Kwa sababu ya neno lako naliamini, wacha niende. Neno la Mungu linatuambia kwamba Petro alirudi katika bahari, na walivyoenda waliweza kuvua samaki. Mungu aliamuru samaki wapatikane mchana. Mpaka neno la Mungu linasema kwamba mpaka hata neti zao zilianza kukatika. Na kutokea hapo Petro akajua kwamba kuwa na Mungu, kuamini Mungu ni kitu cha maana sana. Akashangaa huyu ni mtu wa namna gani ambaye anasema vitu na vinafanyika. Wakati ambapo mtu anaamini huyu Yesu ambaye sisi tunamtangaza, vitu zinafanyika. Bwana asifiwe. Yesu anafanya kazi katika watu wanaomfanya kuwa yeye akuwe wa kwanza. Maana Yesu alileta ufalme wa Mungu. Wakati ambapo unamwamini yeye atakuletea samaki. Labda ni samaki ya maisha yako, samaki ya mali, samaki ya uponyaji. Nimekuambia kwamba leo amini kwa neno la Bwana, amini Mungu. Fanya Mungu akuwe wa kwanza. Fanya Yesu akuwe wa kwanza. Fanya ufalme wa Mungu kuwe wa kwanza. Fanya Kristo akuwe wa kwanza, na mambo yatakuwa mazuri. Petro akakuwa na samaki, na kuanzia siku hiyo alimfuata Yesu mpaka kufa kwake. Wakati ambapo unafanya Yesu kuwa wa kwanza, utapata vitu vizuri, utapata vitu ambazo zitakusaidia kwa maisha yako. Kuna watu wengi wameenda kutafuta mali hata kupitia kwa waganga. Wameenda wamepewa madawa, wengine wameenda Uganda, wengine wameenda Tanzania, wengine wameenda Mombasa, mpaka hizo vitu zimerudi mahali zinawatesa maisha yao. Nakwambia kwamba amini neno la Mungu. Kwa neno la Mungu, ebu ukaamini kwa neno la Mungu, ukaweze kujitolea, ufanye Mungu akuwe wa kwanza, na wewe samaki utapata wengi. Samaki ya maisha, samaki ya ushindi utaipata. Petro akaona samaki akashangaa, na ni mchana. Mchana, usiku mzima amesumbuka, lakini usiku akapata samaki. Na wewe utapata majibu yako wakati ambao utafanya Mungu akuwe wa kwanza. Wakati utatoa kiburi, utatoa majivuno, utawacha hizo vitu ambazo unazitegemea, utawacha vitu hizo ambazo umejiwekelea, utawacha vitu hizo ambazo unategemea, utawacha hiyo roho yako yenye ukitaka hata pesa, heri uue, heri udanganye, heri ufanye nini. Lakini ukifanya Mungu akuwe wa kwanza, utembee na Mungu, utembee na Yesu, Yesu akuwe wa kwanza, mambo mengine yote yatajipanga yenyewe. Kwa sababu hakuna nguvu zilizo juu ya Kristo, hakuna mamlaka yaliyo juu ya Yesu, hakuna mamlaka yanayoshinda Kristo, hakuna mapepo ambayo yanashinda Kristo, hakuna magonjwa ambayo yanashinda Yesu, hakuna hali zote ambazo zinainuka zinashinda Kristo. Jumapili ya leo jioni, nataka kuambia msikilizaji wangu, siwezi kujua ni mambo gani umejiwekelea, umeyategemea na bado hayajakusaidia. Sijui ni madawa gani ambayo umejiwekelea na bado hayajakusaidia. Sijui ni marafiki gani umewategemea na bado hawajakusaidia. Nimekuja kuambia kwamba fanya Yesu akuwe wa kwanza. Kubali Yesu akuwe wa kwanza, achukue nafasi kwa maisha yako, achukue nafasi kwa nyumba yako, achukue nafasi kwa watoto wako, achukue nafasi kwa popote ambapo unaenda, na mambo yanaenda kuwa mazuri. Petro aliyeona samaki, wewe pia unaweza kuona samaki. Petro aliyeona miujiza ya mchana, Mungu ataleta miujiza na itaweza kufanya kazi katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 40, inasema kwamba akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu iliyo kuu tena ya kwanza, na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote ya manabii. Yaani Mungu, ukifanya ufalme wa Mungu uwe wa kwanza katika maisha yako, mambo yatakuwa mazuri. Yesu aliweza kuambia mtu aliyemuuliza swali kwamba amri kubwa ni gani? Yesu akawa anajibu anasema kwamba ni kumpenda Mungu. Kitu cha kwanza katika maisha yako kama mwanadamu, wewe msikilizaji unanisikiza, unahitaji kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Utakuta watu wanapenda hata mpira, wanapenda hata football, wanapenda hata betting, wanapenda hata mwanamke, wanapenda hata mwanaume zaidi kuliko kumpenda Mungu. Hawa hivi vitu vyote ambavyo wewe unapenda, baadaye kwa njia moja nyingine huwa ni kudisappoint. Kuna wazazi ambao wameweza kusomesha watoto wao hata wakaenda mpaka ng'ambo, baadaye wakakataa hata kuwasaidia. Kuna wake ambao wamependa mabwana zao wakawafanyia mambo mazuri na baadaye waume wakawa disappoint. Same thing na wanaume pia wakapenda mke kuliko hata Mungu, kuliko hata maisha yao. Hata umesikia nyimbo zimeimbwa hapo kwamba mtu aliweza kutoa pesa yake akasomesha mtu akaenda ng'ambo, lakini alivyorudi amerudi na disappointment.
Lakini wakati unapenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, hakuna siku Mungu atakuangusha. Siku hizi watu wanasema kwamba kuangushwa, Mungu hatakuangusha, Mungu hatakutupa, Mungu hatakuacha. Kwa sababu katika maisha ya kawaida, kwa watu ambao tunawapenda, hata wazazi wetu, hata ndugu zetu ambao tunawategemea, huwa wanatuangusha, yaani wanakutoroka. Wakati ambao unahitaji msaada wao, wakati unahitaji usimame na wewe, hawatakuwa. Lakini ukishapenda Mungu kwa akili zako zote, ukishapenda Yesu kwa mawazo yako yote, hakuna siku Yesu atakuangusha. Jesus will come even in the midst of the hardship. Katikati ya uzito, katikati ya mambo yameenda mrama, Yesu ataonekana. Yesu atasimama pamoja. Yesu aliyesimama pamoja na Petro, Mungu aliyesimama pamoja na mwanamke ambaye akaishi miaka 3 akiwa anakula kimiujiza, huyo ndio Yesu namtangaza wakati huu. Labda uko mahali pale na kuna mambo ambayo ulikuwa umeyapenda na hayajakusaidia. Badilika, umuishie Mungu, umuishie Kristo jioni ya leo. Na Yesu anaenda kukuamsha katika hicho kitanda. Yesu anaenda kukutoa katika huo uzito. Yesu anaenda kubadilisha hiyo uraki, hiyo uchawi. Yesu anaenda kuondoa hiyo vizuizi. Yesu anaenda kuondoa kila hiyo mizimu inayokusumbua katika jina la Yesu. Sasa laana ambazo ukipata kazi unafutwa, unapata kazi unafutwa, ukipata pesa inapotea, yaani wasema kwamba hauna bahati. Nimekwambia kwamba Yesu, ukimpenda Bwana Yesu kwa roho yako yote na moyo wako wote, hii ndio amri kuu, amri ya kwanza. Amri ya kwanza kupenda ufalme wa Mungu. Yesu anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho mtu unahitaji ni kuwa na ufalme wa Mungu kwanza katika maisha yako. Msichana ambaye yuko na ufalme wa Mungu katika maisha yake, yeye atafanikiwa. Kijana ambaye amefanya ufalme wa Mungu ukuwe wa kwanza katika maisha yake, atafanikiwa. Mtu yeyote atakayefanya Kristo akuwe wa kwanza katika maisha yake, ufalme wa Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yake, lazima atafanikiwa. Neno la Mungu linasema kwamba, Yesu akasema kwamba hii ndiyo amri ya kwanza, amri ya Mungu ya kwanza katika ya maisha. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kufanya, ndugu yangu, ni kufanya Mungu akuwe wa kwanza kwa maisha yako, ni kufanya Yesu akuwe wa kwanza katika maisha yako, na wewe hautajuta, wewe hauta regret, wewe hautajuta katika maisha yako. Watu wengi wanajuta kwa sababu wamependa vitu. Kuna watu ambao wamependa shamba na shamba likachukuliwa. Kuna watu ambao wamependa gari na gari likapata ajali. Kuna watu ambao wamependa watoto na watoto wakakufa. Kuna watu ambao wamependa marafiki na marafiki wakawatoroka. Lakini ukimpenda Mungu, ukimpenda Kristo, ukimpenda Mungu awe wa kwanza, ukimpenda Yesu awe wa kwanza, ukiamuka hivi ni kumtumikia Bwana, ukiamuka hivi ni kujenga ufalme wa Mungu, ukiamuka hivi Yesu maombi yako ndio yanakuwa ya kwanza, ukiamuka hivi njia ya Kristo ndiyo ya kwanza, wewe lazima utafanikiwa. Wewe lazima utaona wema wa Mungu katika ya maisha. You need God, you need Jesus. Unahitaji Yesu katika maisha yako ili kwamba mambo yako yaweze kuwa mazuri. Hivi ndivyo nataka tusome katika Mathayo 19 mstari wa 21 mpaka 29. Mathayo 19 mstari wa 21 hadi 29 inasema hivi: Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali mingi. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Na kila aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kurithi ufalme wa Mungu. Huu ndio utamu wa kualika uwepo wa Mungu. Yesu alikuja na akaleta ufalme wa Mungu, utawala wake. Wakati huu Yesu alikuwa anaongelea ya maneno, alikuwa anazungumzia juu ya neno na watu kuweza kumwamini. Ndipo kijana mmoja akamkujia akamwambia, Bwana, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamuuliza kama anajua sheria. Na wakati ulikuwa ni wakati wa sheria. Kwa hivyo huyu kijana akasema, akasoma sheria yote akamaliza. Basi mwishowe Yesu akamwambia kwamba aende akauze vitu alivyo navyo, yaani vitu ambavyo anavipenda, aende akauze akaviweke kando na akuja amfuate. Lakini huyo kijana akakataa, akasema kwamba, akaenda kwa huzuni, akaona hapana, mimi tu shamba langu tu ambalo nimenunua ati niuze nipee watu nifuate Yesu, hiyo siwezi. Mimi mali yangu nimetafuta miaka mingi nikilima, nikipanda, ati niwache nifuate Yesu, siwezi. Ati hii sasa hii masomo yangu yenye niko nayo ati niwache niweze kufuata Yesu, hiyo mimi siwezi. Kwa hivyo huyo kijana akaenda akiwa kwa huzuni, kwa sababu watu wengi hawapendi ufalme wa Mungu. Watu wengi wanaonanga kuokoka ni hasara, kuokoka ni waste time, kuokoka inachelewesha. Wengi wanaona kwamba kufuata Yesu ni kupotesha wakati. Wengi wanaona kwamba afadhali shortcut, afadhali vitu ya kawaida. Na ndio maana unaona kwamba hata katika makanisa watu wengi hawako makanisani. Watu wanafadhalisha kwenda kwa baa alewe, watu waende kwa mpira waone, watu waende wafanye sherehe za kitamaduni za kwao. Lakini inavyofikia mambo ya kukubali Yesu inakuwa ni jambo ambalo la kuhuzunisha moyo. Watu wengi wamehuzunika unavyoambia kwamba sasa unahitaji kuamini Kristo wafuate, wanakataa kwa sababu wengi hata hawako tayari kuacha mila na desturi za kwao ili wafuate Yesu, hawataki. Lakini haya ndiyo mambo Yesu amesema kwamba haya ndiyo mambo ya kwanza na mambo ambayo yanafaa yeyote ambaye atamwamini yeye. Yesu amesema hapo chini, mpaka Petro ambao anafuata Yesu akamuuliza, Bwana, sisi kwa sababu tumejinyima kufuata tutafanya nini? Yesu amesema kwamba katika ulimwengu huu watapata mali, watafanikiwa, watakuwa na watoto na mwishowe watakuwa na uzima wa milele. Imagine uishi kwa dunia vizuri, ubarikiwe, ufanikiwe na pia ukuwe na uzima wa milele. Ni jambo ambalo linafurahisha. Ndugu yangu, nataka kukuuliza mahali uko pale. Je, unavyosikia ufalme wa Mungu unakuhuzunisha? Unavyosikia kuamini Kristo inakuhuzunisha? Unavyosikia kuamini Injili inakuhuzunisha? Unavyosikia kujenga kanisa, ama unasikia hata kuna mchango kanisani, watu wanakuomba ujenge kanisa la usaidie hata pesa yako kujenga kanisa la Mungu, unahuzunika. Mimi nimekuwa na watu wengi wanasema kwamba hata siku hizi si hatuwezi kupeana pesa kanisani wajenge makanisa kwa sababu tunapea pastor kule. Nataka ujue kwamba fedha zote ambazo zinajenga ufalme wa Mungu, hayo matendo yatafuata wale ambao wanamwamini. Matendo yote unayotenda kwa sababu ya utukufu wa Mungu yatakuacha. Hii mijengo ambayo tunajenga, utajenga nyumba nzuri dunia hii utaiwacha. Maana utanunua shamba mzuri utaiwacha. Utakuwa na kazi nzuri utaiwacha. Lakini wale ambao wanajenga ufalme wa Mungu, matendo yao yatawafuata. Matendo ya wale ambao wanamwamini Kristo, wamefanya Yesu akuwe mfalme wa kwanza, wamefanya Yesu akuwe wa kwanza kwa maisha yao, matendo yao yatawafuata katika ufalme wao. Watamuona Mungu na Mungu atawaridhisha na Mungu atawazawadia. Ndugu yangu, mahali ulipo, ninakualika ufanye Yesu akuwe wa kwanza. Fanya Mungu akuwe wa kwanza katika maisha yako. Kama hujaokoka, kubali Kristo. Kama uendi kanisani kuabudu Mungu, uanze kuenda sasa, kwa sababu hiyo ndio njia kweli na uzima. Hiyo ndio njia inayokubalika. Hiyo ndio jambo la kwanza unahitaji kufanya, kumpenda Mungu. Mpende Bwana Mungu wako, mpende Yesu. Usipopenda Yesu utapenda vitu vingine. Usipopenda Mungu utapenda miungu mingine. Usipopenda Mungu, usipopenda Yesu utapenda vitu zingine za dunia. Usipopenda Yesu utapenda mambo ya mwili wako, na haya mambo ambayo unayapenda yatakuangamiza, hayatakupeleka popote. Wakati ambapo utafunga macho, wakati ambapo utafikia mwisho, hakuna kitu kitakufuata. Kitu ambacho kitakufuata ni nguvu na ufalme wa giza, na ufalme wa giza una mateso, unatesa nafsi ambazo zilimkataa Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo, Jumapili ya leo, nimekuja kuambia kwamba jambo la kwanza, ndugu yangu, dada yangu ambaye unahitaji, mama ambaye uko mahali pale, wewe mgonjwa, wewe ambaye unatafuta kazi mahali ambayo inakusumbua, you need Jesus. Unahitaji kutafuta ufalme.
Wa Mungu kwanza. Umpende Bwana kwa moyo wako wote, umpende Yesu kwa moyo wako wote, na mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Samaki zinakuja, chakula utakula mpaka maisha yako. Maisha yako hakuna mtu ambaye atayakata, hakuna mtu ambaye atachukua nyota yako aifiche, hakuna mtu ambaye atatuma mapepo yakatishe maisha yako, yalete ajali kwa barabara, yalete ati mtu asukume mipaka na ukiongea anakataa. Katika jina la Yesu, you need Jesus. Unahitaji fanya Mungu akuwe wa kwanza. Fanya Yesu akuwe number one. Fanya Yesu akuwe number one kwa maisha yako. Mwalike kwa nyumba yako, mwalike kwa watoto wako, mwalike kwa kazi yako, mwalike katika maisha yako Jumapili ya leo, na Yesu atafanya hayo maneno. Yesu mwenyewe amesema kwamba wale ambao watamfuata, wale ambao watajikana, wale ambao watakataa marafiki. Kuna watu wengi wanapenda marafiki mpaka hata wakati wanaambiwa habari ya Injili wanasema hapana, na marafiki zangu watakuwa namna gani? Na hii shida kwanza iko kwa watu ambao wanapenda kulewa, wanakunywa pombe. Kwa sababu watu wengi wanaona kwamba wakienda kunywa pombe kuna hiyo ka urafiki ka watu wanakaa pamoja. Sasa mtu anaona kwamba nikiacha hii urafiki itakuwa namna gani? Nakwambia kwamba toka huko ukuje kwa Yesu, huko kuna urafiki kamili, kuna upendo kamili wa Kristo ambao utakusaidia. Kwa hivyo Jumapili ya leo nimekuja kuambia ndugu yangu, jambo la kwanza ambalo unahitaji kwa maisha yako ni Mungu. You need Jesus. Unahitaji Yesu. Mambo yako ambayo yamekwama, unahitaji Yesu. Vituko, mapepo ambayo yamesukumiwa, kuna wengine hata wako mahali pale wamesukumiwa, wengine vichwa vimeruka, wengine hawalali usiku, wengine wakiapply mahali wanakataliwa. You need Jesus. Unahitaji Yesu achukue nafasi. Wengine wetu wazee walienda, waume walienda, watoto walitoroka, wengine walitoka kwa mashamba. Unahitaji Yesu aweze kurejesha. Wengine tunatamani kujenga, wengine tunatamani, wanajiuliza hata mimi nikikufa nitaenda wapi? Unahitaji Yesu. Yesu ndio jibu. Ufalme wa Mungu ndio jibu. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yote utazidishiwa. Yote ambayo natamani kwa maisha yako, Yesu atakuzidishia. Unajua ni vibaya sana kutafuta kitu cha kusaidia, kitu ambacho ni sosa. Afadhali utafute kitu ambacho ni real, kitu ambacho ni the source of everything. Mwanzo wa kila kitu ndio kitu cha maana. Kwa sababu ukiishi mahali pa chanzo, wewe ni tajiri. Ukikaa mahali ambapo ni mahali pa chanzo cha ufanisi, chanzo cha maisha yako, hiyo ndio kitu cha maana kinahitajika katika maisha yako. Mtafute Yesu kwanza, mtafute Mungu kwanza, mtafute Kristo kwanza, mtafute Mungu katika maisha yako. Alika Yesu katika maisha yako, mwalike katika ndoa yako, mwalike katika nyumba yako, na mambo yatakuwa mazuri. Nimekuja kuambia kwamba ndugu yangu, utafute ufalme wa Mungu kwanza. Kama yule mwanamke aliamini Mungu na akapona, akaishi miaka hiyo yote, unahitaji kuamini Kristo. Unahitaji kuamini Yesu atakuweza. Yesu atakuondolea hiyo waganga. Yesu atakuondolea hizo vita uko nazo. Yesu atakukinga na hali yote ambayo unatamani katika jina la Yesu. Bwana ametuita na mimi nimeona Kristo akitenda kazi katika maisha yetu. Mimi nakumbuka upande wa kwetu huko ambapo nimezaliwa, kuna wakati miaka ya zamani tuliweza kuishi katika kijiji chetu, na tulivyoishi kulikuwa na mama mwingine alikuwa mrogi, alikuwa anapenda kuroga sana, na sisi tulikuwa na duka. So akikuja asubuhi, anakuja, atakuja hata kwa duka aombe chumvi, akienda anaenda kuroga. Na hii ileta shida sana mpaka hata kwa madada zangu, ikaleta hata mpaka dada yangu mmoja mdogo, mpaka alikuwa amesukumiwa minyoo mingine yenye haishi kwa tumbo. Mtoto anaishi, tumbo lake limefura, minyoo, mtoto anaenda minyoo haikuishi. Baba yangu anachukua, ananunua dawa ya minyoo na minyoo haikuishi kwa sababu ya misukumo ya mapepo. Mama yangu hata kichwa kilikuwa kinauma, hawezi kupona. Mkitaka kufanya kitu hakifanyiki, mkitaka kufanya kitu hakifanikiwi. Lakini nashukuru Mungu tulivyogeuka tukakuja tukakubali Yesu katika maisha yetu, mambo yalibadilika. Tuliomba, dada zangu hao walipona, minyoo hiyo iliweza ikaondoka ikaenda. Hata siku moja aliweza kusukumiwa, wanasema kwamba kutupiwa macho, kutupiwa vitu vibaya kwa tumbo la my sister. Wakati mmoja jioni moja tu nikiwa ninaona hivi, huyu mama alikuja akaingia kwa meko, na alivyotoka dada yangu akaanza kusumbuka tumbo. But we prayed. Mtumishi wa Mungu alikuja wakaomba na hizo vitu zikaisha. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba iwe ni nini, iwe ni nguvu gani ambazo zimesukumiwa kwa maisha yako, Yesu anaweza. Yesu ana nguvu juu ya hizo nguvu za giza. Yesu anarejesha bahati yako. Yesu anarejesha baraka zako kwa maisha yako. Amini pamoja nami ninavyoenda kuomba katika jina la Yesu. Lakini kabla ya kuomba, kama uko mahali pale na ungependa kupokea Yesu katika maisha yako, nataka useme hayo maneno. Sema, Bwana Yesu, Kuja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba unisamehe. Siku ya leo nakubali kukufuata katika maisha yangu. Yesu, karibu katika maisha yangu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya mawazo yangu. Na kualika Bwana utembee pamoja nami kuanzia sasa, nitakufuata siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Nataka nikuombe. Baba, ni asante kwa msikilizaji ambaye amenisikiza neno hili. Bwana mbariki. Amefanya vitu vingi vimekuwa vya kwanza kwa maisha yake, lakini leo naomba kwamba chukua nafasi katika maisha yake, mponye Bwana, mpe uzima, mfanikishe. Nyota zilizoibwa Bwana rejesha katika jina la Yesu. Ulinde Bwana, mpiganie. Mwingine Baba Bwana hata amekwama barabarani, mwingine hata ameteswa na magonjwa muda mrefu, nakemea hiyo magonjwa toka katika jina la Yesu. Nakemea hiyo laana toka katika jina la Yesu. Bwana ukaweze kuwalinda watu wako hifadhi, maana wewe ni wa kwanza katika maisha yetu, nakuamini na wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Msikilizaji, Mungu akubariki sana. Wacha tukaweze kuonana Jumapili ijayo. Ubarikiwe sana. Ukitaka kunicontact, namba yangu ni 0724 042 196, 0724 042 196. Mungu akubariki sana, uwe na amani ya Bwana. Nafanya Mungu akuwe wa kwanza katika maisha yako. God bless you so much. Amen.